Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf adhim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo nitakufahamisha baadhi ya sura ambazo ni nzuri na zinaponesha maradhi yako. Ikiwa unasumbuliwa na maradhi ya kishetani, unasumbuliwa na maradhi ya kijini, unasumbuliwa na maradhi aina mbalimbali katika mwili wako, au ukiwa mwili wako unaumwa lakini hujui unaumwa nini, basi inshallah khairi, hizi sura nitakazokutajia. Chukua maji kwenye bakuli au kwenye chombo, kisha maji yale yasomee sura hizi. Chukua maji kwenye kibakuli na kwenye chombo au kwenye jagi. Kama unasumbuliwa na matatizo ya maradhi yako katika mwili wako, inshallah yasomee sura hizi. Zipo kwenye kitabu chetu hichi, kitabu Al-Musabbihat. Sura ya kwanza tusoma Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim, Suratul Fatiha. Utayasomea maji yale mara moja, utayasomea maji yale Suratul Fatiha mara moja, na kisha utayasomea Suratu Yasin mara moja. Kwa utasomea Alhamdu mara moja maji yale na Suratu Yasini mara moja. Kisha soma Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu, utasoma fi lailatin mubaraka, utasoma sura hii mara moja. Kwa hiyo Yasini Alhamdu mara moja, Hamimu moja, Yasini utasomea mara moja sura ya maji hayo. Ukimaliza hilo utayasomea maji hayo pia idha waqa'atil waqi'a laisa liwaqa'atiha kadhiba, sura Waqi'a, na sura hii maji hayo pia utaisomea mara moja. Kisha maji hayo utayasomea tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, Suratul Mulk utasomea pia maji hayo mara moja. Ukimaliza kusomea maji hayo mara moja moja sura hizi, inshallah Mwenyezi Mungu akikuwafikisha, ukiweza yale maji utakuwa unakunywa na mengine utakuwa unakogea. Narudia, chukua maji kwenye chombo, kisha yasomee Alhamdu mara moja, yasomee Suratu Yasini mara moja, yasomee Hamim mara moja, yasomee idha waqa'atil waqi'a mara moja, na kisha yasomee tabarakalladhi biyadihi almulku mara moja. Ukishasomea maji hayo sura hizi, basi kama unasumbuliwa na maradhi yoyote katika mwili wako, kama unasumbuliwa na matatizo yoyote ya kishetani, kimajini, sihiri katika mwili wako, basi yale maji kunywa, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utapona maradhi yako. Hayo ndio mafundisho yanayopatikana katika channel yetu bora hii ya YouTube, na Mwenyezi Mungu atujalie khairi inshallah. Usiache kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho, kuna mengi yanakuja hapo mbele inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.